Kauleni, maoni yako haswa kuhusu ligi kuu msimu huu, ni kipi ambacho unaona kitakuwa kinafanywa tofauti? Ni kipi ambacho kita decide mwisho wa siku who will win the title?
Ni depth ya vikosi vyote. Ulikuwa unataja kwamba Spurs huoni kama ina mashabiki wengi. Kuna rafiki yangu mmoja nafikiri anaitwa Robert Nagila, mwanahabari, ndo shabiki pekee wa Spurs nayemjua. Nasema depth kwa sababu wakati msimu ulipoanza Spurs ikaipiga City, nilikuwa nahisi bado alikuwa anazungumzia masuala yale yale ya Rodri, akarudi tena akapata jeraha lakini pakaharibika. Huyo shabiki wa Man U amepiga simu akasema haoni Arsenal ikibeba taji, lakini namwambia msimu huu mambo ni tofauti. Kwa huu muda amepewa Ateta pale Arsenal, sidhani kama ataondoka bila kubeba taji kubwa, kama si huyu ni Champions League. Nasema hivi kwa sababu angalia kikosi. Kuna wakati msimu juzi Arsenal angepata jeraha Bukayo ama Odegaard, timu ingesambaratika na matokeo tungeyaona. Lakini angalia msimu, Bukayo amepata jeraha akarudi, Odegaard yupo nje na uwezi ukajua, Kai Havertz yupo nje uwezi ukajua, hata Madueke humuoni. Kwa sababu gani? Ateta amefanya usajili wa aina yake, usajili wa kushinda mataji. Kina Eze wapo pale wanacheza, Calafiori angalia anavyocheza, utafikiri ni sajili mpya. Kwa hiyo mwaka huu usitarajie ndovu akamwacha huyu mwanamwari. Mimi hata sasa hivi nikitoka usingizini naipigia upato Arsenali.
Naelewa pia mashabiki wa United hapa haswa ndani ya Cape Media wanasubiri kulitazama na kupiga picha na taji hili. Lakini Joy, tukifunga tu kwa mashabiki wa soka na kwa mashabiki wa ligi kuu ya soka Uingereza, na waeleze tu kuhusu kwa nini tuzidi kufuatilia EPL na kwa nini tujivinjare. Kauli yako ya mwisho, kwa nini tunywe?
Kauli yangu ya mwisho ni kusema ya kwamba ili tumeleta hili taji hapa kwa ajili yenu kama mafans wa soka. Kwa hivyo mje muione na mje mjivinjari vile ambavyo tu mmeambiwa. Kama ulivyoona, Guinness is the official beer of the Premier League and we are very proud sponsors. So we really look forward to hosting you, kwa sababu kama si nyinyi mafans hatungekuwa na hii game, na tungekuwa na hii game hatungekuwa na hili taji. Kwa hivyo kujeni muone taji lenu.